Wanaomtegemea wanaomuimba, si umeelewa? Maana yake nini? Wachezaji ambao wanaamini wao ni wachezaji wakubwa, sio kwa mechi kubwa. Kwenye mechi kubwa hawana wachezaji wa mechi kubwa. Muangalie Maxi Mpia Nzengeli, angalia performance ya AI midfield Mohamed Doumbia, si umeelewa? Angalia performance ya Azizi Andambwile, angalia goli alilofunga Pacome Zouzoua Pedo. Pedo anakimbia na mpira, anakimbizwa kama vile kuku anataka kwenda kutamia wanavyomkimbiza jogoo. Maana yake nini? Ni quality ya wachezaji wa Young Africans. Niambie ndugu yangu sana.
Baraka wanasema nje ya uwanja amewazidi kwa kiasi fulani. Ni kweli dabi ya Kariakoo hivi sasa ni nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja?
Mimi kitu ambacho kinaniuma na kila siku naumia, sawa, kuona watu wanajaribu kuamini mpira upo nje. Iko kitu kama mtu wa mpira kinaniuma kwa sababu gani? Watu wanatumia gharama kubwa kuwabakisha wachezaji kama kina Clement Mzize, kina Pacome Zouzoua, kina Mudathiri Ala, kuna Max Nzengeli. Watu wanatumia gharama kubwa kusajili wachezaji kama kina Mohamed Doumbia, Musa Balakonte, sio umeelewa? Celestine Ecua, sio umeelewa? Tunamleta mtu kama Yasin Kekoma, Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Maana yake nini? Tunaleta makocha wakubwa wenye professional kubwa kama Romain Folz. Leo hii una imani za nje ya uwanja. Tutatoka huko lini? Tutapisha hizo mambo tutaziacha lini? Inabidi tukumbuke ya kuwa mpira ni uwekezaji wa uwanjani kwa kuwasajili wachezaji wenye kikosi wenye quality kubwa, lakini pia uwekezaji mkubwa sawa kwa uwekezaji wetu kama GSM, lakini viongozi thabiti wenye malengo na maslahi mapana ya klabu.
Kwa nini mashabiki wa Simba wanalia na viongozi wao kwamba wanahujumiwa, kuna mtu ndani?
Ngoja, hilo naomba nilijibu.
Tunarudi pale pale, tunarudi pale pale kwamba tunakuja kugundua kwamba shida ya Simba Sports Club inaanzia katika uongozi wao, sawa, kwenye kuleta wachezaji ambao hawana quality, lakini pia migogoro baina yao. Yanga sisi tupo wamoja, analosema engineer ndo analosema Alex Ngai, analosema Alex Ngai ndo analosema makamu wetu Arafati, analosema Arafati ndo Baraka Yanga analisema na Uchebe pamoja na Kizinga. Hiyo ndio Young Africans na ndo mafanikio yetu yalipo. Simba kumfunga mara 6 mfululizo, hii sio bahati nasibu, uwekezaji, quality. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, sawa? Hii Simba itafungwa na Yanga mpaka mara 10 zifike. Mimi nipo Manara na alisema hapa.
Au nivae.
Kama kawaida. Kwanza nimefurahi kupata matokeo mazuri kwa sababu wanasema dalili njema au jambo jema linaonekana tangu asubuhi, na palipo na moshi moto upo. Kwa hiyo tunaanza kuona msimu bora, na msimu bora Yanga tulianzia, hatujaanzia leo, tumeanzia Lion Sport Rwanda. Tulienda kudhihirisha kwamba ni namna gani tunaanza kuanza msimu kama tulivyoanza msimu uliopita South Africa. Leo tulienda kuanzia Rwanda, tumerudi nyumbani, tunaendelea kufanya vyema. Leo hii tumecheza na Simba, tuliwaambia Simba bado hajawa timu ya ushindani dhidi ya Yanga, na tulidhihirisha hiyo. Kwa sababu gani? Leo wanaweza kusema Simba amecheza mpira mkubwa kuliko Yanga. Siku zote nataka niwakumbushe, game ya kwanza msimu uliopita ya kimataifa ya makundi tunacheza na Hilali Omdurman, sawa, Ibenge sio kocha tunacheza hapa, tulicheza mpira mkubwa sana, ila matokeo yakawa kwa nani? Kwa Al Hilal. Kwa sababu gani? Al Hilal alikuja yani timu kubwa, hakutaka kutumia nguvu kubwa, alitumia madhaifu tulionayo Yanga na akatuwini. Leo hii sisi tukamwachia Simba ndio wachezaji wakubwa. Leo hii unamuona Duke Abuya, unamuona Azizi Andambwile, unamuona Max Nzengeli, unamuona Pacome Zouzoua. Hakutaka kuwa na papala, kaachia Simba acheze mpira. Ila mnavyokuwa mnafanya makosa sisi tunaadhibu. Maana ile kauli ya piga tunapiga na mmeona.
Kichwani. Kichwani.
Walimilia hadi karanga.
Tuliwaambia sisi hatuna shida na kichwa hicho cha kutumia karanga, mkongo, asali. Tuliwaambia tuna shida na kichwa cha ng'ombe. Tunakisambaratisha hapa, tunahitaji ubongo. Tumeondoka na ubongo, hatujaondoka nao?
Tumeondoka nao.
Hem, tuende kwenye mpango wa Mwalimu Folz, kipindi cha kwanza ulikuwaje na mpango wa Mwalimu Fadlu kwa wewe ulivyotazama?
Kwanza nampongeza. Hakuna mtu aliyetegemea Romain Folz kama angeanza na kikosi cha msimu ulioisha bila kufanya ingizo jipya. Hakuna kikosi, yani katika kikosi cha kwanza first 11 hakuna mchezaji aliyekuwa mpya. Wote wakaanza wachezaji wale wale. Wameingia, wamesoma mchezo, wamejua Simba udhaifu wake, alivyofanya sabu moja tu, na wakumbusheni, alivyofanya sabu ya Dumbia Hapo hapo muda mchache akaenda kuzaliwa nini? Goli. Uongo kweli? Dakika 53. Kwa hiyo mimi namwamini Romain Folz kwamba ni mwalimu wa mipango, ni mwalimu ambaye anajua kumsoma mpinzani. Hana papala, hana tofauti na Hamidi Miloud.
Na tuongelee move ya goli ambalo umelitaja.
Kwanza nimelipenda. Wewe tazama ile goli.
Tuanze namna lilivyozaliwa.
Mimi sijui nielezeje.
Vyovyote tu.
Sijui nielezeaje.
Vyovyote.
Ila ukiangalia goli halina tofauti na goli ambalo tulipata wakati tunacheza na Bandari FC. Simba alikuwa anashambulia. Kama uliangalia. Tulivyopokonya mpira moja kwa moja tukaja nao. Alikuwa nao ule mpira nani Pacome Zouzoua, papa mwenyewe mpira. Akautoa mpira, akaurudisha wakati wa kushambulia. Nani yule Mzize anataka kufunga, ukampokonya ukamkuta nani? Pacome mwenyewe akamaliza kazi. Wakati huo nani?
Wao wanasema offside.
Offside ipo hivi. Mtu lazima tuzungumze ukweli. Angalia ile movie ilivyokuwa. Angalia line ya mabeki wa Simba ndio identify kwamba offside imetoka wapi. Hawa jamaa kucheza kutegemea marefari itawatesa.
Uchebe, mara ya kwanza msimu mpya unaenda kuanza kesho, tayari kombe kabatini ngao ya jamii. Hii ni tafsiri ya kwamba msimu huu pia mnahitaji makombe yote.
Yanga bingwa.
Yanga
Bingwa. Hana mpinzani. Wewe haya, ngoja nikwambie. Leo Simba ndio ambaye tunategemea mpinzani mkuu. Tunamfunga mara 6. Hii tumeshamsambaratisha. Leo hii viongozi wa Simba, benchi la ufundi, mashabiki, si wanachama wao, hawatakaa ongea lugha moja.
Wanalia na viongozi tena. Viongozi wao wenyewe.
Ndio maana nimewaambia hawatakaa ongea lugha moja. Kama hatakaa ongea lugha moja, si option nyingine kwa Yanga kuwa bingwa. Yanga anaenda kuwa bingwa.
Mnalitawala soka la ndani.
Soka la ndani tumeshalitawala. Tunachotafuta sasa hivi ni kutawala soka la Afrika. Narudia tena, soka la ndani tumeshamaliza kulitawala. Tunachotafuta ni kutawala soka la Afrika
Ni kweli dabi imekosa mvuto.
kabisa. Ikiwezekana, kwa maono yangu, kwa mtazamo wangu, bora dabi tukaita Yanga na Azam ndio dabi bora.
Ila si Simba na Yanga.
Simba na Yanga tunaikosea ni matusi,
Imekosa ladha.
imepoteza mvuto. Sasa hivi Simba wakisema bwana, kwa mfano dabi ya kwanza mwezi wa 12, umenielewa?
Sahihi.
Dabi ya kwanza mwezi wa 12, hakuna shabiki wala mwanachama yeyote wa Simba atakayeamini Simba kupata matokeo mbele ya Yanga. Kwa sababu gani? Wanajua sisi Yanga amefungua duka, mnunuaji ni Simba.
Yanga
Kafungua duka, mnunuaji ni nani?
Shida ya Simba ipo wapi Uchebe? Wamesajili wachezaji wazuri.
Shida iko hivi. So wachezaji wazuri hapa lazima waandishi na wachambuzi waizungumze Simba. Waizungumze kwenye engo gani? Simba walichokosea kwanza, msimu huu hawajafanya usajili bora. Wachezaji walioleta Simba wote kwanza wengi ni wa mkopo, wengine ni wa bure. Umenielewa? Sasa ukweli lazima tuzungumze. Tunaanzia kuna wachezaji wametoka Mamelodi wamekuja kwa mkopo Simba. Umenielewa? Kuna Wydad Selemani Mwalimu kaja kwa mkopo. Umenielewa? Tunakuja Soa kaja Simba bure. No mia.
Kwa hii inatoa tafsiri gani?
Umenielewa? Inatafsiri kwamba Simba ni dhaifu. Simba tunayoambiwa ni ya 5 kwa bora barani Afrika si kweli, kwa sababu leo hii Simba tunategemea kama ni kioo cha kwamba yeye anatuwakilisha nje ya Tanzania, kwamba kwa Afrika yeye ni ya 5. Umenielewa? Sisi wengine tujifunze kwake. Ilitakiwa awe na usajili bora, wachezaji wenye upinzani
Uchebe, furaha uliona furaha ulionao leo utaisahau maishani mwako.
kabisa, kwa sababu nikienda dukani sasa hivi nikihitaji kununua nusu dozen, sitasema nusu dozen, nahitaji nusu Simba.
Nusu Uchebe, shukrani.
Simba. Asante.